Bana ni katika chuo cha TIA tukienda kuongea na wanafunzi masuala mazima ya Valentine, yani siku ya wapendanao. Utakuwa nami Rose Rupeji, twende pamoja tukawasikiliza wana nini cha kutuambia. Kila ifikapo tarehe 14 mwezi wa pili watu tunasherehekea Valentine Day, yani siku ya wapendanao.
Ya wapendanao.
Umewahi kufanyiwa kitu gani katika miaka ya nyuma siku kama hizo au katika mwezi kama huo?
Siku ya wapendanao si kwa maana mimi naitafsiri kwa namna nyingi, si kwa maana ya mahusiano tu. Siku ya wapendanao mimi naitafsiri katika nyanja tofauti tofauti. Unaweza ukamuonyesha upendo ndugu yako, unaweza ukafanya matendo ya huruma kwa maana ya kutembelea wafungwa, wagonjwa, watoto yatima, watu wanaoishi katika mazingira magumu. Kwa hiyo naweza nikafanya au nikafanyiwa, lakini nikija kwa mwenza wangu vipo vitu vingi ambavyo ananifanyia kwa sababu niliye naye ni mume wangu. Ya, amenifanyia vitu vingi.
Kwa hiyo yani wewe ni kipi ambacho unasema mwaka fulani, yani huo mwezi wa pili nilifanyiwa kitu ambacho da mpaka leo sikisahau?
Yes. Okay. Nafikiri for the first time na kumbuka kwa sababu tarehe 14 mwezi wa pili na ndo birthday ya mwenza wangu, ndo birthday siku yake ya kuzaliwa, na ndo siku ambayo nakumbuka alinivisha pete. Yes. Kwa hiyo ni kitu ambacho ndo huwa nakumbuka siku hiyo kwamba tulisherehekea birthday na then tukafanya engagement. Vitu ambavyo vitapelekea mimi nimwache mpenzi wangu, vipo vitu vingi. Jambo la kwanza, kukosa uaminifu. Kwa kweli kwa hapo uaminifu ndo kitu cha, kwa sababu mtu akiwa mwaminifu, ninaamini kabisa uaminifu tutaepusha mambo mengi, tutaepusha magonjwa, si ndio? Vifo. Unajua kukosa uaminifu kunapelekea vifo. Kwa sababu leo na kesho naweza nikamkuta yuko na mtu, mimi nikafanya fujo, aidha mimi nikapata madhara au muhusika mwanamke nitakayemkuta naye au yeye mwenyewe. Kwa hiyo hilo la uaminifu. Lakini jambo la pili, heshima. Napenda mwenza wangu mimi aniheshimu kama vile ambavyo mimi namheshimu. Akiniheshimu naamini kwamba tunaweza tukafika mbali, kwa sababu heshima ndiyo kila kitu. Haiwezekani mtu akakaa mbele za watu let's say akakutukana, akakuongelea vibaya, afu ukasema huyo mtu anakupenda. Nafikiri mtu anayekuheshimu ndio mtu sahihi. Yes, ndio mtu sahihi. Lakini pia mtu anayenisupport. Mimi nashukuru mwenza wangu kwa kweli ananisupport kwa asilimia kubwa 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 sana. Hilo namshukuru na muappreciate, na katika siku hii basi nina ujumbe mzuri sana kwa ajili yake kwa sababu ndio siku yake ya kuzaliwa. Nampenda sana. Na daima mimi ni mwaminifu, ninampenda na I think Mungu basi inshallah tutafika mbali.
Naitwa Coach Frida, nasoma TIA uhasibu hapa Singida, kozi ya Diploma of Business Administration, diploma ya pili. Natamani yani yule nasema ubavu wangu ambacho nitaona tutaenda naye sawa, yani sawa kwenye hayo mahusiano bila makwaruzo yoyote, bila shida yoyote. Ni uaminifu. Pia kingine unajua kwenye mahusiano, yani mahusiano haiwezi kuwa mahusiano bila upendo katikati yenu. Yeah, kitu ambacho kinatakiwa kiwepo ni upendo baina yetu sisi wawili. Si ndio? Siwezi mimi nikaa na upendo nampenda yeye afu yeye hanipende. Ehe. Ikiwa mimi tu na exist upendo afu yeye hana, yupo tu na mimi kisa mimi nampenda, hatuwezi fika mbali. Alafu pia kingine ni uaminifu. Kila mtu amwamini mwenzake. Yeye asiponiamini mimi, mimi namwamini yeye, hatutafika mbali. Au mimi nisipomwamini yeye ila yeye ananiamini, hayo mahusiano hayawezi fika mbali. Uaminifu kwa kila mmoja. Yeye aniamini mimi na mimi nimwamini yeye. Unajua no perfect, hakuna aliye perfect. Ni kweli ananipenda lakini ana madhaifu ambayo kwangu ni kikwaruzo. Kwa hiyo tutaenda hivyo sawa, tunaekana sawa mpaka atakuwa kuto kuoga, uchafu. Uchafu. Unajua kuwa mchafu haipendezi. Siwezi vumilia uchafu.
Naitwa Daniel Evarist Msengi, nasoma diploma ya pili kozi ya account, chuo cha TIA Singida. Jambo la kwanza nataka awe mkweli na muwazi, asiwe mtu wa kuficha ficha mambo, mtu wa kusema uongo, mtu wa kudanganya, na pia anatakiwa awe na tabia nzuri, sio mtu wa kuchiti, na mtu wa dini, mpenda Mungu. Ingawa ilikuwa kipindi cha graduation, kwa hiyo tuna ile graduation ya Ya form 4 sasa ile amepanga ile baada ya gradu, sisi kwa form 2 form 4 tunafanya gradu. Panga tu tunakaa pamoja tupige picha pamoja. Lakini siku hiyo hakukaa na mimi wala kupiga picha naye, alienda kupiga picha na watu wengine. Na nikimwambia twende tupige picha akamwambia nakuja, lakini haji. Nilipokuja kumuuliza alikosa jibu, anabaki tu amekaa kimya. Nikiongelesha hakujibu, nikimwambia hivi hakujibu, anakaa kimya. Kwa hiyo nikajua tu ni muongo na hayuko tayari. Nikaamua kuachana naye. Tunaonanaga tu Facebook, tunachat kwa Messenger basi. Tunachat ile kusalimiana tu basi, kujuliana hali hivyo tu.
Kwa majina naitwa Charles Gaspar Charles, ni mwanafunzi wa chuo cha TIA campus ya Singida, na chukua fani ya Human Resource Management katika level ya degree mwaka wa tatu.
Unafikiri ni kitu gani ambacho kikifanya kinaweza kikadumisha upendo kuanzia siku ya Valentine au hata baada ya Valentine?
Kwanza moja kwenye mahusiano, silaha kubwa zaidi ni zawadi. Zawadi sasa inategemea zawadi gani utampelekea mpenzi wako akakufanya au uongeze thamani kwake. Mimi naona ni zawadi ndo silaha yangu kubwa. Nitamwandalia zawadi mpenzi wangu nzuri ambayo anaipenda na akaifurahia.
Ni vitu gani ambavyo mwenza wako ama mpenzi wako akivifanya unaona hapa hatutaweza kuendelea au lazima kutakuwa na ugomvi kati yetu?
Aha, kwanza michepuko. Kwa sababu siwezi kusema cha kwanza ni heshima, maana heshima anaye tangu kazaliwa naye, lakini michepuko ndio inasababisha uvunjifu wa heshima. Michepuko. Akiwa na mambo ya kutoka nje ya ndoa na mambo mengine ya uthariti, sitoweza kuendana naye.
Haujawahi kumchiti?
Sijawahi tangu nimuoe.